Siku hizi mambo yameharibika, mambo yamepanguka, mambo yanakwenda vivyo sivyo. Namna wazee wetu wa zamani walivyokuwa akiposa mke ni tofauti kabisa kabisa na jinsi sasa hivi watu wanavyoposa mke. Nilipofika Uhayani nikasema nataka kujua mwanamke wa Kihaya anaposwaje au anachumbiwaje, vipi ile process ya kumtaka mwanamke wa Kihaya. Wamejaliwa hawa wanawake wa Kihaya. Mwanamke wa Kihaya ukimkuta mwanamke kweli, jitu jitu kweli. Na ndio kwa maana ukipigwa pale kati, ukidondoshwa kushoto kulia, unasema mimi Uhayani lazima nioe. Nataka tujue tunaposaje Mhaya.
Kambi Popote.
Ndoa za zamani zilikuwa na mvuto wa aina yake, na mimi naamini kabisa watu waliangalia na walishirikisha familia, tofauti na sasa ambapo vijana mnakutana tu na kwenye WhatsApp kidogo mambo yanaendelea. Lakini kwa kweli Mhaya alikuwa mtu makini, kwa maana kabla hujaoa wazazi kwanza wanakuwa wanajua ni familia gani anatoa mke au mume anatoka familia gani,
Zamani walikuwa ukitaka labda pengine umetaka binti yangu wewe kumuoa, ulikuwa unamtuma mshenga, mtu anaenda kwanza. Mwanaume akisema kwamba anataka kuoa au we, mara ya kwanza mtoto alikuwa anaenda anawaambia wazazi wake kwamba amepata mchumba,
Posa nafikiri hazijabadilika awali na sasa hivi. Ni kwamba anatumwa mshenga, baada ya mshenga kwenda kuchukua posa, taratibu zinafanyika,
na wale wazazi hawawezi kukubali hivi hivi, wanamtuma mtu anaenda kuchunguza ile familia kama kuna magonjwa ya asili, ya magonjwa ya kurithi, mfano nani, kuna magonjwa ya zinaa za Wahaya tena wanaita ebishona.
kwa sababu zamani kulikuwa na magonjwa aina mbalimbali. Kuna tabia za watu kwenye familia kwamba labda kwao huwa ni wezi au wana magonjwa ya kifafa. Kwa hiyo hizo inheritage walizi avoid.
Wanaenda wanachunguza kama kuna ugonjwa kama huo, wanaangalia kama kuna haya magonjwa ya kifafa na mengineyo.
Kwa hiyo unakuta mtu Bwana Antoni anataka kuoa, atapelekwa kwenye familia na wazazi watakutana zote, pande zote mbili, mashangazi, mabibi, wana historia. Kwa hiyo ukuta ndoa zinakuwa imara sana, kwa maana mtoto anatolewa kwenye familia inayoendana na familia yako.
Kwa hiyo wakikuta familia ina magonjwa kama hayo, labda sikosei, wanasema kwamba hiyo familia sio ya kutafuta mwanamke au sio ya wewe msichana wetu kuingia mle. Kwa hiyo ndoa ilikuwa inaharibika hivyo hivyo.
lakini taratibu zenyewe hizo za kiasili za Mhaya, utakosa pombe pale. Utakosa pombe, utakosa ng'ombe. Ni taratibu ambazo ni za kiutamaduni.
Kwa sisi mwanaume angetaka kuoa sehemu ambako labda watoto huwa hawana hata akili, na hilo lilikuwa inafuatiliwa kwamba familia hii huwa wana akili, ni weu. Kama familia kuna weu, basi usingeweza kuolewa mle au wasingeweza kuoa humo.
Kwa hiyo hizo ndoa za zamani zimesaidia sana kuwaweka watu, na ndio maana nafikiri hata elimu iliweza kupatikana, ni kwa sababu watu walitumia misingi mizuri ya kushirikishana pande zote mbili. Na mtu aliyecheza big part ni yule tunasema omusherezi. Yaani wewe kama umepata unataka kwenda kuoa, lazima umtume mtu kutoka familia nyingine aende apeleke ujumbe, na kule wazee waitane, waanze kuangalia sasa, wewe unataka kumuoa mtoto wetu kwenye familia yenu, je, nyie mkoje? Tukubalie? Na sasa watasema bride price, ile ulipaji wa mahari. Yaani ulikuwa ni kitu kizuri sana. Ile process nzima ukiangalia jinsi Wahaya wanavyobeba, wanavyofunga zawadi, kwenda kupeleka kulipa mahari na mwenendo mzima mpaka harusi, inaweka kabisa kabisa kwamba hii ni shughuli, sio leo umeonana, leo umeoana, leo umeonana, kesho umeoana. Kwa hiyo ile taratibu za kuoa kwa zamani naamini ni taratibu nzuri, na ikibidi tamaduni nyingine tunaweza kuzirudia ili kuweza kuboresha familia zenye uhakika wa maendeleo na familia zenye kujivunia kwamba tunafanya kitu kizuri katika nchi yetu ya mkoa wetu wa Kagera.
Lakini siku hizi sema yamekuwepo mabadiliko kidogo, ambayo kijana akienda huko kusoma anampata mchumba wake huko huko, unashukia wanasema kwamba mwende sehemu fulani nimempata msichana. Na ndio maana unaona hilo linaenda linatoa ile mila na desturi yetu tuliyokuwa nayo, inaenda inapungua, ya kusema kwamba utume mtu aende kwanza angalie ile familia
Ni taratibu ambazo ni za kiutamaduni wa Muhaya, kwamba hiyo shughuli inayofanyika pale wakati wa kuchukua posa na harusi, utakutana na pombe, ubisi, utakutana na ng'ombe, utakutana na mambo ya kimila.
Kwa sasa kwa sababu utamaduni unakuwa, utakuta saizi kwa Tanzania, nilikuwa nafanya tafiti za kwangu binafsi, Wahaya sana wameoa sana Wachaga. Unajua Mhaya ni mtu mwenye akili, anajua Wahaya wa kiume wengi wameoa wanawake wa Kichaga kwa sababu wanawake wa Kichaga ni wajasiriamali kwenye biashara. Kwa hiyo Mhaya ataoa mtu ambaye anajua kwamba atapata faida naye, hataoa tu kwa sababu ameoa. Kwa hiyo ukija kuangalia baada ya Wahaya kwa Wahaya hilo zoezi kupungua, lakini sasa unakuta Mhaya anatafuta kabila ambalo kidogo linaweza likaendana na ubunifu na uwezeshwaji katika kufanya maisha yawe bora zaidi.
Kambi Popote.
Thamani ya mwanamke ni pale unapompa upendo, heshima, utu, ihsan, mapenzi, moyo wako na kujitoa kwa ajili yake. Hiyo mwanamke yoyote lazima utamtia kwenye kucha. Kuna namna ambayo Wahaya wao wanafanya ili mwanamke wa Kihaya anapomshika mwanamke hawezi kuchomoka hata siku moja. Nataka tujue namna gani wanaume wa Kihaya wanafanya ya kwao ili kumfanya mwanamke akishikwa ashikamane. Huyu mwanamke wa Kihaya anafanyiwa nini ili asikukimbie? Hii hapa kwenye Kambi Popote ya Swahiba Mtembezi, Antonio Nugaz. Usichoke, tutazamane. Kizuri tuambizane.
Kambi Popote.
Mwanamke wa Kihaya bwana anapenda kuheshimiwa na kupendwa,
Mapenzi, mapenzi, kwa sababu Muhaya mapenzi anayajua.
na mpaka ilifikia wakati kama mtu anapendwa watasema labda amerogwa. Ni kwa sababu tu mwanamke wa Kihaya anaamini katika kupendwa, na mwanamke wa Kihaya anapenda sana yani kuwa recognized kwamba Mukiara, mkazi wange Nyegera waitu. Those are things which makes Wahaya wajifeel proud.
Shughuli tunajua tena siku hizi nguvu tena.
Na ndio maana utakuja kuona kwamba miaka ilivyokuja watu wakaanza kuoa mwanamke ambaye ni kabila nyingine, lakini siku za nyuma, miaka ya nyuma kabisa, wangesema mnyamaanga, yani kwamba umeoa mtu ambaye si sawa sawa.
Huyo ndio mwanamke wa Kihaya bana.
Zamani wazee wasingekubali Mhaya kuoa labda Mchaga au mtu mwingine, lakini kadri ya tamaduni zinavyokuwa tumeona saizi tuanza kuingiliana, lakini kwa ukweli kama Mziba atamoa Mziba, kama ni mtu wa kutoka labda Ngara atataka kuoa mtu wa Ngara ili kuhifadhi ile nini tamaduni na asilia, kwa sababu ungeoa Mhaya labda amekuja likizo, anataka kuongea na mama mkwe, ataongea naye, wataelewana namna gani? Kwa hiyo kuona vigezo vingi ambavyo nafikiri inapaswa watu tuangalie ubora wake, tulinganishe, na nafikiri vilikuwa vina maana kubwa.
Kwa hiyo unalomfanyia Muhaya bana, kama ukiwa unampenda inavyostahili, basi hawezi kukuacha,
ili asiondoke kwa mwanaume. Anapaswa kupendwa zaidi, kuheshimiana ndani ya familia, kupewa huduma za muhimu zote, ikiwa ni pamoja hata na kujali mwanaume anayejali kusomesha watoto wake, pamoja na kushughulikiwa ipasavyo kwenye hali halisi ya mke na mwanaume.
kwa sababu shughuli anaiweza. Kwa hiyo na mwanamke wa Kihaya bana anataka shughuli kweli, anaipenda.
Kambi
Wanasema hawawezagi shurba, hawawezagi tabu. Wakikupenda ukiwapenda, mnapendana. Ndivyo Wahaya walivyo. Na mwanamke wa Kihaya thamani yake unavyompa rafiki wako wa Kihaya, unavyomthamini na kumpa cha kwako zaidi, ndo anakuwa rafiki wa kweli. Wahaya wana utu kitu, ni marafiki wa utu kitu, utu kitu ndio rafiki wa Kihaya. Mhaya kama hana maslahi na wewe hawezi kukupenda. Ni kweli, kwa nini tudanganyane? Ni ukweli. Sasa hizi zilizopita episodi za nyuma na kualika tena wiki ijayo kupitia Kambi Popote ya Miswahiba Mtembezi Antonio Nugaz, ambayo inakupa fursa ya kuweza kumjua Mhaya. Asante kwa kuichagua Kambi Popote. Wiki hii tumemalizana na kisehemu kingine, tutakuja kumwangalia Mhaya kwa upande mwingine, asili ya nyumba zao, utu wao, thamani yao. Tunakuja kumchimbua Mhaya. Endelea kuitupia Clouds TV jicho lako, kwa sababu vinavyofuata ni vizuri pia. Asante kwa kuichagua na kumchagua Swahiba Mtembezi. Ndio hivyo hivyo yani. Hivyo hivyo.
Kambi Popote.